Msanii Kaa La Moto anayefanya mziki aina ya hip hop kutoka Mombasa, Kenya amepongezwa sana. Hii ni kutokana na wimbo wake Nakam aliyowashirikisha wasanii wa Nairobi Ssaru pamoja na Boutrous kuibuka wimbo wa kwanza kutoka pwani tena hip hop kuwa kwenye trending katika YouTube. Hata hivyo, Kaa La Moto ameonekana kuwa na shughuli nyingi of late, mojawapo ikiwa safari yake ya Bongo na msanii tajika Fid Q. Alionekana kuwa na safari nyingi zikiwemo safari za Mwanza na mikoa kadhaa ya Tanzania. Hivi unadhani Kaa La Moto ameamua kuja na kazi nyingi na pia kuleta changes ama mabadiliko zaidi Mombasa na Kenya kwa ujumla? Na Nakam sasa hivi ipo 170,000 huku ikielekea 200,000. Na pia ukiangalia pia kwenye post yake alisema last song from Mombasa or Coast in general kuingia on trend YouTube ilikuwa ya Susumila Yusuf aliyomshirikisha Mbosso kama sijakosea, until Nakam ya Kaa La Moto. Halafu ikizingatiwa huu ni wimbo wa hip hop. Niko zangu huku kwa trend na mapop star wa Bongo, ngoma za kizungu na gospel tu na football. My fellow Coast, hii ni win yetu sote na tumefungua mwaka vyema. Ukijisikia vibaya kwa kushare kazi au kurequest from your favorite radio stations, tuijenge sanaa wote, tufungue soko la Afrika Mashariki na duniani nzima. Niseme tu asante kwa wale wote wanaofurahia mafanikio na kuendelea kuonyesha upendo kuanzia kwa ma DJ, ma presenters, ma bloggers, mashabiki hadi wasanii wenzangu bana from back home. Nakam out on all digital platforms. Unadhani Kaa La Moto ameamua kuja na ma content kibao ama na changes tofauti tofauti? Kwa hivyo ukiangalia pia trending pia zimekuwa nyingi sana, watu wametuma ma challenge pia, challenges na kama zimekuwa nyingi sana, watu wamezungumzia sana, mambo mengi yamekuwa mengi sana. Ukiangalia pia mziki ambao walifanya pia latest pia ama last month ulikuwa mmoja ambao ilimshirikisha msanii Steve Simple Boy. Bana, endelea kufuatilia Shampuzy Media kwa mastori mengi zaidi.